Fanya nini?
Kamche, punguza spidi kidogo.
Eh. Ehe.
Nakwambia hivi, leo hii ukikaa kaa chini vizuri kabisa, hata usiulize jirani wala usitafute somo wala usitafute nani. Mamako siku ile ana furaha, kaa chini naye. Mama, tangu mwanzane na baba mpaka umetulea mpaka umetuzaa, sisikiagi sauti zenyu mukigombana. Nipe hiyo siri mamangu nijue, na mimi ngeanza kwangu ndakwenda vipi?
Sasa naambia nikuvumilie.
Manake Kamche, tizama miaka yako, umelelewa, umekuwa mpaka leo uko Kudzacha hapa, watusomea news, unatufurahisha. Mama ni ule ule, baba ni ule ule, jiulize wamepitia mangapi. Bila stahimili hamna ndoa, bila stahimili hakuna ulezi wa mtoto kuwa sawa.
Lakini mama mimi
Kamche, lazima uelewe hilo. Na nyinyi, yani wasichana wetu hao wa leo na vijana wetu wa leo, mke wako hakuridhishi, hakutimizii, badala ya kukaa chini wewe wamuonea aibu, unasema ah, akae hivyo hivyo, si bora yuala, wacha akae. Wewe kama hujajitoa ukajifungua ukamweleza mimi hivi sipendi, manake unajua wewe uridhiki, na ukifanya vile pia unaudhi. Kwa hivyo tujenge ili udhiko, ili udhiko tutalifanyaje? Tukae chini. Mimi Kamche, kama uniridhishi kuanzia kimapenzi nini, ndatafuta siku nikwambie mimi siridhiki. Kwa nini mke wangu ridhiki? Kwa sababu jambo fulani na fulani unitimizii, na mimi sitaki kwenda nyuma mgongo wako unione nimetoka nje ya ndoa ama nimeenda kudhini nje. Yeye atakaa pia ni mtu mwenye akili, atajua huu mke wangu anipenda, manake ameniambia jambo kama hili, na hiyo ndio hufanya watu wakaachana katika ndoa.
mama
Lakini ni jambo mnaweza suluhisha. Wewe kama ni mtoto wa kike ulipitia kwa nini somo, anakupasha anakwambia hiyo iko, atakupasha akwambie. Kama unamuona mume wako ana mapungufu fulani, kaa naye chini, mweleze. Mafunzo nimekupa, jaribu na wewe kumpa mafunzo kama hayo. Wengine asema oh, nikimpa mume wangu mafunzo yale nimeambiwa na somo, nikimjuza atasema mimi ni wa
najifa eh.
napitiaga Karumaindo wapi wapi, ndio vyote hivi nimepata.
Aha, aha.
Lakini ukipata mume mzuri, ukae chini umweleze, mimi nilifunzwa hivi ndio nikawa mtoto wa kike, ndio nikawa mke wako, na wewe ulinipenda, na mimi sitamani mwingine, na sitaki tuudhiane, nataka wewe na mimi ndio kifo kitutenganishe. Badilia kwenda hivi, hebu leo tujaribu, na wao mwenyewe wamsaidia kumfunza, twende hivi na hivi. Na wewe mtoto wa kiume, mke wako kama akikaanga anaunguza chakula, akipika hakina ladha, mara azidisha chumvi ama fanya nini, kwa sababu mumeoana tayari, mmeshikana na ndoa atakawa kustamiliana. Kaa naye mwambie mke wangu, tena si zile zenyu za kiume za hasira, waja ushakula huko, ushapita mabucha ukabungia nyama, ukija ndani ya nyumba wewe ni kugusa tu ukienda. Na huyu mke wako ajua yeye amepika vizuri, mwambie hapa hakwendi hivi. Hata nyote watoto wa kiume mwajua kupika hata kutushinda sisi wa mama wengine. Ebu leo wacha tukae na wewe jikoni nikuoneshe. Unamjuza, hizo ndio vumilia, hakuna vumilia nyingine, ni hizo. Kwa hivyo namwambia, na ukiona mkono wake ni wa chumvi zaidi, kuna wanawake wakipika chakula huwezi kukila. Mke wangu sitie chumvi kwenye chakula, wacha tujitilie wenyewe. Pale umetengeza badili ya kutengana ama kufunga virago, utaelewa. Mke wako, kuna wake hawajui kufua. Utapata mume wako amenunua shati leo, kesho hizi pita nalo mbele ya kina Fadhili, limechakaa, limechakaa na ni la juzi. Wewe mume usiangalie mwingine amepigiwa pasi vizuri, amefuliwa vizuri, ukaona utamani ukimbie huko. Rekebisha kwako, manake mshakubaliana maisha yenyu haya ya mwisho ndio maisha ya mwisho wa kuolewa, tutayasukuma mpaka wapi? Kaa chini, mwambie mke wangu, ukifua labda wewe una shughuli nyingi ndani ya nyumba, ndio unatumia ulimi mtamu, ladha. Mke wangu, We ufua vipi? Hebu leo niambie, nikwambie. Waambia, "Ah, kwani we nafua vipi?" Ambia, "Ah, nina sababu yangu. Oh, mi ufanya. Ah, usichanganye nguo za watoto na nguo nyeupe, usichanganye hivi na hivi." Hapo ndio unavumilia, hakuna vumilia ingine. Na sisi wanawake ni vichwa ngumu sana, ndio Kamche kila leo ehe, Kamche kila leo niambia mama, wewe wasema wanawake sijui wo uangalie upande ya kiume.
Mwanzo yule mwanawe yule.
Sisi ni wabishi na sisi ni wanafiki na sisi hatujitoi tukajulikana shida zetu, tunalalia shida zetu. Mume wako akikosa, kwa nini huwezi simama umwambie? Na utaki mume mwingine, huyu ndiye amekuwa mko naye, mwambie kabisa.
Mama, swali langu ni
Mimi ukisikia chakula leo, baba, mbona naona una tabasamu, chakula kiko sawa, unajianza mwenyewe kujikosoa kama mume wako si mtu wa kuzungumza, maana watoto wa kiume wengine hawazungumzi. Mume wangu mbona leo sijaona umefurahi? Ah, nafurahi. Chakula kiko wapi? Kikoje? Kiko sawa? Mbona ukuniambia leo nimepika vizuri? Yani unamchokora chokora mpaka mtapelekana laini moja ambao kutakuwa hakuna matatizo ndani ya nyumba kusema oh, naenda wenda wapi? Wanaume ni wale wale, ukitoka huku ngoja nikwambie Kamche, utatoka kwenye hiyo kweli, utaona badala ya kustahimili utoke nje ya hiyo ndoa uende kule utakwenda
Mama, mimi wakosa pointi yangu. Pointi yangu ni nini mama? Yaani mama, mimi nasema.
umkumbuke na urudi.